Kwa wengi, jinamizi kuu haswa katika msimu huu wa sherehe za Krismasi ni kushiriki mlo bila kuwa na wasiwasi wowote wa kuongeza uzani mwilini. Aidha, mara nyingi wengi wangependa sana kuwa na afya bora kwa kuzingatia lishe bora, ila tamaa inawazidi na wanajipata wakila chochote ilmradi tu washibe. Hata hivyo, Wanjiku Njenga, mtaalamu wa vyakula na lishe bora, anasema kwamba ipo haja ya kuzingatia lishe bora haswa katika msimu huu wa Krismasi na shamra shamra za ujio wa mwaka mpya ili kuepuka visa vya kuongeza uzani kupindukia, jambo ambalo anaongezea kwamba mtu anaweza kudhibiti kwa kuzingatia maswala kama.
If you're going for an event, a function, why don't you eat before you leave the house? When you're out there, instead of taking sodas or juices, the fruit juices, replace that with water. Water has no calories. Then in the case of taking sodas or juices, you may be tempted to take a lot more than just 300 ml. You can easily finish a liter. So you end up, imagine the amount of calories that you'll end up gaining from that. And besides the liquid drinks, rather the drinks, you'll still end up eating food. So you end up gaining an extra 300, 400 calories when you could have avoided it in the first place. Also, why don't you replace the carbohydrates like chips with vegetable salad or steamed vegetables?
Na endapo utajikuta mahali ambapo mapochopocho yanakukodolea macho usijue jinsi ya kukabiliana na tamaa, anashauri kwamba
It's important for you to just look around what are all the foods that are there. And then instead of just picking one by one by one, by the time you're done, you've taken everything. So if it's carbohydrates, choose one. You don't have to do potatoes plus chapati plus mokimo plus rice, plus rice, sorry. And then focus more, you'd rather do more of the vegetables and your proteins.
vilevile anasema kwamba kupunguza viwango vya chakula pia kunaweza kusaidia kukabiliana na visa vya kuongeza uzani msimu huu.
If it's ugali, if it's potatoes, you definitely have to reduce the portions because you don't need that much glucose, because after digestion, they're all broken down to, it's just sugar. So reduce your carbohydrates, increase your vegetables, and prioritize on your proteins. Proteins make you feel satisfied for a longer period of time.
Kwa sasa huna budi ila kuzingatia ushauri wa Njenga endapo hutataka kuongeza uzani msimu huu. Gloria Milimu, K24, makala ya Rai na Siha.